Kwa jina ni Tony Rogers Kabetha, mkurugenzi mkazi wa Universities Abroad Representative Tanzania au UAR. Tumekuwepo hapa kwa maonyesho, tunamshukuru Mungu amekuwa ya kufana sana. Kazi zetu kubwa hapa ni kusaidia Watanzania kuelimisha nini cha kusoma na wapi kwa kusoma hasa nje, lakini zaidi ya yote ni kuwaelekeza zile degree ambazo ziko na zina market duniani. Manake vijana wengi Tanzania hawana kazi, ni kwa sababu kubwa ni kwamba wamesoma vitu pia ambavyo haviuziki. Kwa hiyo tumeleta vyuo vikuu zaidi ya 100, tulikuwa tunaonyesha vijana hapa na wazazi, lakini pia tumewakilisha zaidi ya nchi 25. Imekuwa mafanikio makubwa sana zaidi kusikia kwamba Universities Abroad ni taasisi pekee yake ambayo inatoa scholarship. Mwanafunzi anaweza kwenda kusoma akalipa mwaka mmoja tu katika kozi nzima ya miaka yote. Lakini kikubwa cha zaidi ambayo imekuwa faraja kubwa ni kwamba tunazo nafasi hata kwa wanafunzi ambao hawakufanya vizuri bahati mbaya. Kwa hiyo wataenda International Foundation ambazo zinakubalika na TCU. Pia tumekuwa tunaelekeza wale ambao wanaweza kusoma hapa Tanzania. Kuna foundation sasa hivi Open University. Kwa hiyo tunatoa ushauri wa area mbalimbali, lakini zile programu ambazo ziko na market kubwa sana, kuna mambo ya MBBS, kuna mambo ya Economics and International Trade, kuna mambo ya cyber crime ndio yanatusoma sasa hivi, business law, corporate law, kuna mambo ya pharmacy, civil architectures na kozi mbalimbali kama business law. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania kwamba wakati tunafunga haya maonyesho sio mwisho wa Universities Abroad, kwani tunazo ofisi hapa Posta Benjamin Mkapa Tower, pale Mlimani Tower, tunazo ofisi pale Exim Bank, pale Mwanza, pia tuna ofisi Arusha, Njiro, karibu na uwanja au mlango mkuu wa 88. Hey, wakazi wa 88 tunakuja kule Simiyu na pia tunakwenda Mbeya, tunaenda Morogoro na pia tutakuwepo pale Arusha. Niwakaribisha Tanzania kwamba hiki ni kituo pekee, taasisi pekee ambayo kwa Tanzania sasa hivi ukitaka scholarship unaenda kusoma kwa gharama nafuu au kulipa mwaka mmoja tu.